Moja kwa moja kwa hivi sasa tunaelekea huko Muguga, kwani shughuli ya kuhesabu kura kwenye uchaguzi mdogo wa wadi ya Muguga, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, nayo pia imeng'oa nanga, huku baada ya idadi ndogo ya wapiga kura kujitokeza kufikia saa 11 vituo vilipofungwa. Kinyang'anyiro hicho kimevutia wagombea wanne. Elphas Lagat yuko katika kituo cha kuhesabia kura na anaungana nasi moja kwa moja. Elphas Lagat, kama mnatupata vizuri, je, wakati ule tulikuwa tumezungumza mchana ukasema kidogo mvua ilikuwa inawapiga chenga, hali ikoje kwa hivi sasa?
Hali sasa ni tulivu, Lulu, tunangoja kwamba shughuli ya kuweza kuhesabu kura itaweza kuanza dakika yote kuanzia hivi sasa, manake harakati ya kupiga kura iliisha mwendo wa saa 11 jioni baada ya kuweza kuanza mwendo wa saa 12 asubuhi. Na hivyo basi Lulu, tumeweza kuzungumza mchana kutwa, lakini tumeweza kukuandalia taarifa, kuandalia watazamaji wetu taarifa kwa kina yale yaliyojiri. Tuweze kutizama.
001.
Mwendo wa saa 12 asubuhi, harakati za kupiga kura zilianza rasmi katika vituo 29 vya kupigia kura katika wodi ya Muguga, kaunti ya Kiambu. Wapiga kura wakimiminika japo kwa mwendo wa kinyonga kufanya maamuzi kuhusu ni nani wanayemtaka awakilishe katika kipindi kilichosalia. Kanuni za COVID-19 zikifuatwa na vyumba vya kupigia kura vikiwekwa shwari, wengi wapiga kura wakitimiza wajibu wao bila bugdha. Mwaniaji wa UDA Peter Thumbi aliyepiga kura katika kituo cha shule ya msingi ya Muguga akilalamika dhidi ya machifu kutumia nyadhifa zao kuwashawishi wapiga kura kuchagua mpinzani wake wa karibu Joseph Githinji wa chama cha Jubilee.
Their work got finished when the campaigns got over. In fact, the chief is supposed to be not to be neutral. But now when on the line, when somebody is queuing and a chief is trying to convince somebody to vote for this or the other, I don't think that's the chief's work.
Githinji aliyepiga kura katika shule ya upili ya Kahua Uhuru akipinga kauli ya Thumbi. Upinzani mkali unatarajiwa kati ya waniaji hao wawili.
Chiefs wako kazini mwao ya kuweka sheria na huduma ambayo ni kazi yao kuhudumia sisi zote. Kwa hivyo there is no way you can separate the government from the wananchi. We are here to keep peace and order for all of us.
Katika upande wa wapiga kura wanatazamia kuwa mwakilishi wa wadi mpya ataendeleza miradi Muguga mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Tunataka awe anaangalia mambo ya bursary, watoto wale mayatima, atutengenezee barabara, kutafutia vijana kazi.
Tuko na mashinda nyingi, hakuna security, barabara hakuna, hata mataa nyingi hakuna. Sasa tunatarajia mtu atakuwa anatushughulikia.
Msimamizi wa uchaguzi huu mdogo Evanson Githinji akiripoti kuwa asilimia zaidi ya 35 wa wapiga kura waliosajiliwa walipiga kura kufikia saa 10 jioni.
At 15 hours, 6,558 voters have already voted. That is 35%, which to us is a very good turnout. We appreciate the people of Muguga for coming out to exercise their democratic right. We expect to hit maybe 50% plus by the closure.
Muguga ni wadi iliyoko katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, na ina wapigaji kura 18,367 waliosajiliwa na tume ya IEBC. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Muguga.
Naam, Elphas Lagat, kama naweza kumuuliza swali kwa hivi sasa. Kuna zile tetesi za kuonekana kwa chifu katika baadhi ya vituo vya kupiga kura. Je, ni tetesi ambazo ziliweza kutatuliwa?
Naam, Lulu, ni tetesi ambayo ilitoka katika mwaniaji wa UDA Peter Thumbi akisema kwamba machifu wameshirikiana na mpinzani wake wa karibu ambaye ni Joseph Githinji, mwaniaji wa chama cha Jubilee, lakini wamesema kwamba waliweza kuwasilisha masuala hayo mbele ya msimamizi wa uchaguzi huu ambaye ni Evanson Githinji, na bila shaka kufikia tu kauli ya kuweza kuzitatua, manake wakati ambapo tulikuwa hata shule ya msingi ya Muguga Ambapo vilevile yule mwaniaji Peter Thumbi aliweza kusema kwamba chifu yeyote ambaye yupo kwenye kituo cha kupigia kura anafaa kutoka, na tuliweza kupata kauli pia kutoka Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC akisema kwamba haifai kwamba chifu anapatikana kwenye kituo cha kupiga kura, haswa ukipata kwamba anahamasisha wapiga kura kufanya ama kuamua kwa jinsi fulani. Kwa hivyo maafisa ama IEBC iliweza kuingilia kati na kuhakikisha kwamba harakati hiyo inaendelea ipasavyo, na hivyo sasa tupo hapa katika kituo cha kuhesabu kura, na wakati wowote hivi sasa uchaguzi wakati wote kutoka sasa Lulu, hesabu ya kura itaweza kuanza. Lulu.
Naam, shukran sana Elphas Lagat kutoka wodi ya Muguga.